Kardashian. We, huyo sio Kim Kardashian mtazamaji. Huyo ni Aisha Hamis Masaka. Mtaalamu kabisa. Hebu chukua hapo kwanza kitu. Hiyo hamna 200,000. Kodi hicho kiatu yani. Nenda utagugu hapo 200,000 hiyo. Yuko chini yani kodi yako hiyo. Bwana Aisha, mambo?
Poa, mambo.
Mzima?
Mzima.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante.
Yaani interview yangu mimi na wewe inakuwaga ni ya mbilinge nyingi sana mpaka nije nikufumanie. Yaani Mungu ni mwema. Mambo?
Poa, mambo.
Fresh mzima?
Fresh.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha, fresh kabisa. Yeah.
Sikukuu imeendaje?
Imeenda vizuri.
Ah, okay. Bwana mimi nimefurahi sana kukuona.
Nimefurahi kukuona pia. Mzima lakini.
Mimi mzima kabisa.
Good.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa.
Aisha, bwana sisi tunajisikia furaha sana wewe kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza UEFA. Sawa. Sisi tunajisikia furaha sana Aisha kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza UEFA. Wewe mwenyewe unajisikiaje? Sisi tunajisikia furaha, wewe mwenyewe binafsi unajisikiaje kuwa Mtanzania wa kwanza kwa soka la wanawake kucheza UEFA, lakini umecheza pia dhidi ya vilabu vikubwa Real Madrid, Chelsea?
Yeah, najisikia furaha kama Watanzania wanavyojisikia furaha kwa sababu mimi napenda kufanya kitu ili Watanzania wawe na amani, wawe na furaha. Kwa hiyo wanapojisikia furaha na mimi najisikia furaha na imani na kaza moyo wa kwenda kupambana ili kuwapa furaha zaidi. Yeah.
Sasa hivi tunaona soka la wanawake linapiga hatua kwa maana ya nyinyi wadada kupata kwenda kucheza professional. Upo wewe, uko Opa, Enekia, wakina Clara Luvanga. Unajisikiaje kuweza kuona majina ya Watanzania yanatokea sasa huko katika ligi za kimataifa?
Yeah, ni kwamba najisikia furaha na inaonyesha kwamba ligi ya wanawake Tanzania inaendelea kukua kwa kasi na wachezaji wanaendelea kuonesha uwezo wao kwa kasi na wanaendelea kupambana kwa juhudi ili kuendelea kuongezeka namba nyingi ya Watanzania wanaocheza nje kwa ligi kwa upande wa wanawake. Tumeona kwa upande wa wanaume ni wachezaji wengi sana ambao wanacheza nje ya Tanzania, wengine hadi hawaitwi national team, na